Simba dhidi ya Coastal Union wagosi wa kaya.
Ndio
Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kufanikiwa kuondoka na pointi 3 ambazo zinawafanya waendelee kukita kambi kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, pointi 79. Tunaweza tukasema mabingwa mara 4 mfululizo.
wa nchi.
Inakuwaje?
Fresh.
Mzima kabisa.
Mimi mzima kabisa.
Mimi nataka kujua furaha yako kuchukua pointi 3 na kufanya wewe uwe bingwa mara 4 mfululizo.
Mimi kwa furaha ya leo siwezi nikaizungumzia sana kwa sababu Coastal Union aniumizi kichwa. Ila kichwa kinaniuma tarehe 25 mwezi wa 7 mwezi huu.
Kinakuma kwa sababu gani?
Ya finali ya FA. Huyu mtu amenifanya vibaya, alafu mimi nataka kumfanya vibaya wakati chakula kikomezano, anasema kamnyang'anya tonge mdomoni.
Yeye mwenyewe anakuambia anataka kupiga pale pale kwenye mshono ambapo aliufuma hapa Taifa.
Kwenye mshono. Sisi njia yake aliyoitumia sikavunja mageti hapa. Kapigwa faini milioni 3 na laki nane, laki nane na nusu. Mpaka yani lile goli amelinunua kwa gharama milioni 3 laki nane na nusu.
Goli lile.
Goli thamani yake milioni 3 laki nane na nusu.
Sawa mzee wangu, subiri tuzungumze na wengine. Hapa shehe inakuwaje?
Ndio baba mama. Safi kabisa.
Mzima kabisa.
Mzima bukheri wa afya.
Pointi 3 zinawafanya muwe mabingwa mara 4 mfululizo.
Naam.
Unazungumziaje?
Hii ndio ukubwa wa Simba. Ukishaona Simba basi ndio anayekuwa mbele yetu sisi hatumwachi. Ila Coastal Union namuonea huruma sana kwa sababu alikuja kipindi kibaya. Ni ndugu yetu, lakini amekuja kipindi kibaya ambacho sisi tunahitaji pointi. Kwa hiyo atatusamee ndugu yetu sana. Na tunamuomba radhi. Tulikuwa tuna haja kwa sababu ili tukamilishe ratiba yetu ya ushindi ili tule vizuri wakiingia na Azam.
Tarehe 25 mwezi huu hapa fainali ya FA, na Yanga wanakwambia wanaenda kupiga pale pale ambapo wao walipashona.
Hayo ni maneno ya mfamaji. Siku zote mfamaji haishi kutapatapa. Mezali hapa walituotea, basi kule shughuli itamalizika.
Sio nyewe ndio wafamaji.
Na siku zote Simba panapokuwa na kikombe uwanjani ndio anapobadilika. Afanyagi makosa. Kwa hiyo hapo ni kazi kwamba tarehe 25 tunalipiza kisasi na kombe juu tunachukua. Wao wanashangilia ushindi, sisi tunashangilia vikombe.
Sawa.
Kwa hiyo ukitaka kujua ubora wa Simba ni vikombe vilivyojaa pale kwa Mo pale.
Sawa. Mambo vipi mzee?
Mambo fresh, naitwa Saidi mzee wa Simba.
Mzee wa Simba Saidi, pointi 3 umechukua leo zinawafanya muwe mabingwa mara 4 mfululizo. Hii kwanza unaizungumziaje? Furaha yako ikoje?
Tumesimama vizuri na kikubwa leo Coast walimeomba tuwape, tumeona hata makocha wamekuja wamezungumza na sisi mashabiki tuwape fair play, lakini kwa timu ya Simba kwa sasa hivi hatuna fair play kwa sababu mbele tuna Azam, timu tunayokutana nayo ina uzito wake na ina ukubwa wake. Kinachobaki kwa sasa hivi, alafu cha pili tunashangaa kwa nini hazitoki kadi za malazimeni. Kadi wao kadi za malazimeni tunashangaza wachezaji zinakuwa zinatoka, lakini upande wa malazimeni kwa nini kadi zao zinakuwa hazitoki? Au za marefa wakawa wanapewa kadi uwanjani bila kusubiri TFF watembeze hukumu? Kwa sababu kama leo ukiangalia 100% kilichokuwa kinaendelea, 100% ukiangalia kila time lazimeni akifanya hivi ngoma imenyoka. Tunataka sio mpaka hadi hukumu itoke kwenye TFF, na wao wajiandae, wao wananyanyua kadi, yani kadi nyekundu ziwepo za malazimeni. Kwani tuwe tunasubiri? Tutasubiri mpaka hadi lini?